Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mwaka mmoja wa uongozi wake unaotimia Mei 22, Mheshimiwa Ayubu amesema mafanikio hayo yamefikiwa baada ya kuwekwa mkakati maalum uliotekelezwa pamoja na wananchi na wadau wengine. Akizungumzia kuhusu dawa za kulevya amesema tayari wamewakamata watu 60, ambapo kati ya hawa kesi 30 wamebainika kuwa na kesi, na kati ya hizo kesi 24 zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka na kesi 6 zipo kwa mkemia mkuu.
Tumefanikiwa kuitekeleza na bado tunaendelea na mafanikio katika eneo hilo. Tuliweza kutangaza rasmi wilaya ya mjini yote kuwa hairuhusiwi kuweka wanyama, na kwa upande wa wilaya za Magharibi, kwa maana ya Magharibi A na B, tukabainisha baadhi ya shehia ambazo nazo haziruhusiwi kuweka wanyama na baadhi ya shehia zinaruhusiwa sehemu ya shehia hiyo na sehemu hairuhusiwi.
Akizungumzia suala la uzalishaji amesema bado tatizo halijafanikiwa ipasavyo na wanaendelea kuandaa mkakati wa kumaliza kabisa.
Nalo hilo tulilianza kwa jitihada kubwa kwa kuwakamata wale dada poa na kaka poa, na kwa upande wale wa dada poa taratibu za kisheria kwa mujibu wa mwongozo wake ziliendelea, lakini wale sheria zao kidogo tofauti na kaka poa. Wale kaka poa kwa maana ya mabaradhuli, wao walikwenda, kesi zao zilikwenda kwa DPP ili hatimaye azipeleke mahakamani, ingawa nako tuna changamoto, na changamoto tulionayo kwa upande huu wa huku kwa DPP ni ipi? Sisi kama serikali tukisha kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vinakwenda kutekeleza wajibu wake. Moja ya kielelezo cha kuwa huyo mtu anafanya shughuli ya kuingiliwa kinyume na maumbile, jambo ambalo ni kosa kisheria kwa sheria zetu. Ipo sheria ya mwaka 92, nashindwa kujua ile jina lake moja kwa moja. Ili tuthibitishe mbele ya mahakama jambo hilo, tunampeleka hospitali kupima. Wakipima na kubaini kuthibitisha kwamba ameingiliwa, maana yake huyo mtu analo shtaka la kujibu kwa macho.